Vipi bwana, tumefika hapa Tabata Migombani. Hiki ni kijiwe cha mabodaboda, kijiwe cha soka. Yes, leo bwana, leo tunazungumzia kuelekea mchezo wa fainali CRDB Bank Federation Cup ambao ni mchezo dhidi Young Africans dhidi ya Azam FC ambao ni mchezo unachezwa tarehe 2 mwezi wa 6 2024 katika uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar. Yes, tusikilize tambo za mashabiki kuelekea mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Azam FC. Bana, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo hapa Tabata Migombani na hiki ni kijiwe cha mabodaboda kabisa, ambapo tutakuwa na mashabiki wa timu mbili, Young Africans dhidi ya Azam FC, ambao ni tambo kuelekea mchezo wa fainali. Nani ataweza kuibuka na kikombe hicho cha CRDB Bank? Huu ni mshabiki tuweze kusikiliza tambo zake. Kwa sababu vipi?
Safi, hali yako?
Safi, mzima.
Mzima kabisa za kazi.
Kwa majina unaitwa nani?
Rafael Charles.
Rafael Charles. Rafael bwana Charles, kibongo bongo ni mshabiki wa timu gani?
Ni bwana ni Simba Sports Club.
Ni Simba Sports Club. Yes. Kati ya mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans, nani unamtazamia kuwa bingwa kwa kombe hili la CRDB Bank?
Kwa kombe hili bwana siwezi kubashiri sana, lakini kwa kuangalia vizuri jinsi vikosi vilivyo, naipa asilimia kubwa sana, naipa Azam.
Ndio. Azam. Kwa nini naipa asilimia kubwa Azam?
Yeah. Azam, unajua Azam tunachukulia poa sana kwa sasa hivi, lakini ni watu ambao wana malengo. Unajua kwa mfano ukienda Uingereza, Manchester City na Manchester United, ilikuwa tunachukulia kwamba Manchester United ni kibonde, umeona, kwenye
Ndio.
Wewe hujakunywa chai wewe?
finali. Na mwisho wa siku watu kibao walinyanyua mikeka, ndio bwana.
Umekunywa?
Ndio.
Mwisho wa siku City kafanya ilivyofanya, position za kutosha, mka position kidogo, lakini mwisho wa siku goli mbili, kikombe hicho hapo.
Mwaga tukalipa
Mbona inaweza kawa Azam.
Eh?
Ya, katika wachezaji wa Young Africans na Azam FC, tukizungumzia Aziz Ki kwa upande wa Yanga na Stefano na Faisal Toto Feitoto kwa upande wa Azam FC.
Ah, kwa nije nichukue hapo baadaye au? Ah, leo na hamu na mimi hapo.
Nani ataweza kuibeba timu siku hiyo?
Ah, cha ng'ombe hapo eh. Hapa sasa hivi ndio niko sheri hapa.
Unajua unanichekesha sana unapofananisha pesa na Aziz Ki.
Basi wewe nisubirie basi dakika ngapi?
Chekesha sana.
Kama dakika
Kwa nini
Unasinzia.
3.
nakuchekesha?
Hebu kwanza tuangalie umri.
Tangulia kutoa unasinzia. Jana TANESCO
Ah, nakusubiri
Wanasema
wamekusukuma jua.
basi hapa.
umri hauchezi
Ehe.
Na leo
mpira,
Eh.
tena unasinzia sinzia. Hata sisinzii nawasikiliza.
ila kiwango kinaonyesha. Ukiangalia Stephane Aziz Ki pamoja na Feitoto ni watu ambao wamekinzana kwa goli moja. Umeona kiwango chao ukitofautia capacity za nchi walizotoka. Faisal ni Mtanzania, Aziz Ki ni Mwivory Coast. Kwa capacity zao hatuwezi kuzikompea. Nani ataweza kuibeba timu yake kuelekea mchezo wa fainali tarehe 2?
Atakayebeba timu yake mabegani Faisal.
Faisal.
Nikwambie kwa sababu gani?
Ndio.
Kwanza yule bwana ni mtoto wa Zanzibar. Na fainali amepeleka nyumbani. Zanzibar kule ni nyumbani. Peleka leo hii Zanzibar na peleka Yanga na Azam Zanzibar. Azam wako nyumbani. Yaani leo hii Chamazi pale. Ukiweka Chamazi hapa, ukiweka Amani hapa, Amaan Complex na Chamazi Complex hapa. Ukauliza kwamba je, kwao Azam ni wapi? Ukiangalia kwenye mechi zote zile fainali, utasema kwao Azam sio Chamazi, ni Zanzibar kule Amani. Kwa hiyo Zanzibar, kwa hiyo nani Azam yani ana asilimia 90 ya kufanya vizuri akiwa Zanzibar kuliko akiwa Chamazi.
Ndio Chamazi. Na uwanja wake wa nyumbani Azam ni Chamazi.
Uwanja wa Azam wa nyumbani ni Chamazi Complex.
Ila anapotezaga na yeye hapo hapo Chamazi.
Chamazi anapoteza, lakini akiwa Zanzibar Amani anakuwa na confidence sana. Sasa sijui kwa nini. Labda mimi uelewa wangu kama shabiki naona labda Zanzibar kwa sababu amejiwekeza sana kule na Wazanzibari wengi wanaipenda sana Azam kuliko sisi Tanzania bara. Na ukiangalia katika mikoa mingine, kwa mfano ukitoa huu mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, ukienda nyumbani kwetu ni Musoma, ukienda kule Musoma ukiuliza shabiki wa Azam watu wanakuangalia kwamba Azam ni kitu gani, yani Azam ni kitu gani?
Bana, nikumbushe jina lako tena.
Rafael Charles.
Rafael Charles. Bana, huyo ni Rafael Charles ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club, ila yeye ushindi wake ameutupa katika klabu ya Azam FC.
Nisharudi mimi bwana.
Bana, hatujaondoka bado, tunaendelea na tambo za mashabiki. Bana, tunaendelea na tambo za mashabiki hapa katika kijiwe cha mabodaboda Tabata Migombani bwana. Nipo hapa na shabiki, tutaweza kumsikia shabiki wa timu gani na tambo gani za kutamba mbele ya fainali ya CRDB Bank ambao ni mchezo unachezwa saa 2 Na robo usiku huko Zanzibari.
Au kibodi kwanza naongea. Kibodi kwanza naongea hapo.
Kwa sababu vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima.
Basi kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
GMC. Bana James hapa kibongo bongo ni mshabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Yanga.
Nashabikia Yanga.
Ndio.
Bana ametoa ubingwa nasikia.
Safi sana, tunafurahi.
Mnafurahi. Ubingwa ngapi huo?
Wa 30.
Ubingwa 30. Unauzungumziaje mchezo wa kuelekea CRDB Bank dhidi ya mpinzani wenu Azam FC?
Sisi tunachozungumzia tu kwamba sisi hatuna shida, sisi Yanga. Yanga tuko vizuri, pamoja fainali itakuwa ngumu, lakini kama sisi Yanga tunavyosema tuko vizuri.
Mpo vizuri. Mkisema mpo vizuri mpo katika engo gani nzuri? Nyinyi mashabiki
Tuko vizuri sana kwamba sisi washabiki tunaiamini timu yetu kwamba itaenda kutuashika vizuri na itakuja na kombe hapa Dar es Salaam.
mnakuja na kombe. Hiyo ni 100%.
Sisi tunaiamini 100% kabisa. Sisi tunaamini wachezaji wetu wako vizuri 100% kwamba tutajua tutarudi na kombe hapa Dar es Salaam.
Na Azam mnampiga ngapi?
Hapa bana, hata tunampiga goli mbili tu, tunamtosha goli mbili. Hiyo isiwe hiyo sasa, turudie, hatuwezi tukang'atwa na nyoka mara mbili. Hiyo tumesha ameshatufunga hapa Taifa wakafurahi. Hiyo Zanzibar hiyo ndio kizazi ndio tunaenda kulipiza hapo kule.
Kwa hii mechi kwenu ya kisasi.
Hiyo kabisa hiyo tuna hakika kabisa hiyo wachezaji wakapambana, haya tufunge mara mbili na Azam. Hiyo imetosha, wewe ametufunga hapa Dar es Salaam, zamu yetu na sisi Zanzibar.
Na mara mwisho mtoto mliyemlea Vitoto ndiye wafunga.
Ndio ametufunga hapa Dar es Salaam na sisi hiyo sisi haijaishi, yeye ametufunga, lakini mwisho wa siku tulichukua kombe ni sisi Yanga. Kutufunga ametufunga, lakini sisi kombe tumechukua. Yeye hajalishi tunamwacha, lakini kule Zanzibar kule, yeye asiwe na shida. Hiyo kombe ni la kwetu hilo.
Yule karudi kwao.
Kwao haijalishi, hata na sisi tuna wachezaji tuna Baka, tuna Mdasidi haya. Tuna wachezaji kwa pale nani kwao. Kwa wote wamekuwa pale nyumbani wote. Kwa haina shida hiyo.
Wape neno la mwisho mashabiki wa Young Africa kuelekea mchezo huu.
Nawaambia wasiwe na shida, waikaribie Zanzibar, tukaishabikie timu yetu. Kombe linarudi.
Bana huyu bwana James kasema kwamba kombe linarudi, wanaenda kuchukua huko Zanzibari na litakuja hapa Dar es Salaam. Bana, mimi naitwa Ford Filibeti na nimemaliza kipi naweza kusema chao.